But when it comes to sanctioning the ICC, that is something that we do not support.
Bunge la Marekani limepitisha muswada utakaoipelekea Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC kuwekewa vikwazo kutokana na hatua ya ICC kuomba waranti wa kukamatwa kwa Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na maafisa wengine wa Israel.
The White House position comes after the U.S. Secretary of State told the Senate Foreign Relations Committee in May
Kupitishwa kwa muswada huo ni hatua ya kwanza ya bunge la Congress kuonesha kutoridhishwa kwake kwa hatua ya mahakama hiyo ya kutaka waranti ya kukamatwa kwa viongozi wa Israeli, jambo lililosababisha kuwepo kwa kipindi cha nadra cha umoja kwa Israeli huko Marekani, licha ya migawanyiko iliyoko kuhusiana na vita hivyo vya Israeli dhidi ya kundi la wanamgambo la Hamas. Muswada huo ulitarajiwa kupita katika Congress, ila umewavutia wabunge wachache wa chama cha Democratic, jambo ambalo huenda likatilia shaka nafasi yake ya kupita katika Senate. Ikulu ya White House inaopinga muswada huo ikisema umechupa mipaka. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Agnes Peter. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.